For the avoidance of doubt, nitakueleza hivi. For confirmation, Governor Sakaja will be re-elected because of three important pillars. Number one, na ndazidi kuongea and I must insist on these particular pillars.
Hodaku kwenye No Filter Politics, mahali ambapo kweli hauna chama
Dishi na county ndio kitu ambayo kigezo kikubwa ambayo itafanya Gavana Sakaja akuwe re-elected.
na maswali hayaogopi majibu. Hapa tunachambua siasa za Kenya bila upendeleo, bila propaganda na bila kuficha ukweli.
Ya pili, hapa garbage collection amejaribu sana kwa ile kiwango kikubwa. Saa hizi ukienda kwa hizi mitaa utapata taka haijaweza kutapakaa kila mahali, inamaanisha ameweza kutekeleza.
Kutoka kwa viongozi wa kitaifa hadi sauti za vijana,
Ndio posa ameweka vijana wa Green Army, 4000 of them, wanazunguka kila mitaa, kila miji hapa Nairobi wakiweza kuzoa takataka, na utawaona kila mara kama wanafanya biashara hapa Nairobi, utaona vijana wanazunguka wamevaa reflectors na wengine wamevaa nguo za Green Army, wanatekeleza kazi wakihakikisha ya kwamba taka ziko.
wachambuzi wa siasa, wanaharakati na wananchi wa kawaida. Kila hoja ikipata nafasi, kila mtazamo unasikika. Hii si sehemu ya porojo, hii ni jukwaa la mijadala yenye hoja,
Hata angalia hapa mahali tuko, taka ziko kweli, ukilinganisha na wakati ya pale nyuma. Hii street ilikuwa mbovu sana, na hii tunaitwa hapa CBD.
uwajibikaji na suluhisho kwa Kenya ya leo na kesho.
Hii ni Government Square. Lakini saa hizi ukiangalia kwa hii Government Square tunasema ya kwamba mandhari yako sawa.
Mimi ni Mhenga G na hii ni No Filter Politics.
Na kwa hii maneno ambayo umesema ya kazi, lazima tupee nafasi Governor Sakaja. Kupeana kazi sio jukumu ya county government, ni national government. So hiyo lawama lazima mwekee the President of the Republic of Kenya. We should not, we should be able to distinguish between the mandate ama constitutional mandate ya governor na constitutional mandate ya president. President ndo lazima atekeleze kazi ya kupea watu kazi, lakini masuala ya governor hapana.
Let's begin.
Wagwan, ahlan wasahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, Mhenga G, jina langu DSM Media siku zote. Jinsi umeona Bwana Rais anaongelea nchi ambayo ina mtizamo kwa zaidi ya 2030 kuendelea, yani Vision 2060, lakini huku Bwana Sakaja anasikika akisema ya kwamba wana Nairobi wanastahili kuegemea masuala ambayo amefanya kufikia mwaka wa 2027, wasisikize opposition. Je, swali ni je, iwapo Bwana Sakaja anazungumzia hilo na Bwana Ruto anasema kwamba yeye anazingatia ama anaangalia 2030 and beyond, Vision 2030 and beyond. Now the question of the day, how do we balance long-term national planning with the immediate problems Kenyans are facing today? We are having Bwana Jaware JM again in the show. We want to know more about this. Twende nalo. Bwana Jaware JM, vipi?
Niko shwari.
Watazamaji wamekuzoea sana, wanakuona sana kwenye DSM show. Leo vipi, umeshindaje? Nchi inaendeleaje?
Yeah, mimi kama Jaware JM nitasema kwamba nchi iko shwari. Leo tumeona hapo the national conversation beyond 2030. It has been very lit and represented by His Excellency the President of the Republic of Kenya and other dignitaries. And we are so grateful for this particular moment to witness. And what I would like to say, there's a particular young boy who was there, 7 years old. He made a very candid conversation that by 2060, he'll be 43 years old. And he wants to see a country where there is proper education and healthcare for the citizens of this particular country, Kenya. Thank you.
Oh, that's great. Bwana Jaware JM hapa is always active. Huh? We call him sharp boy. Tukifika maswala ya kisiasa, tukifika kwenye maswala ya kuzingatia ni yapi yepi yanaendelea ndani ya nchi. Na Bwana Jaware JM umesema ya kwamba leo tumemwona Bwana Sakaja akiwa pale Inooro FM. Kando na hiyo pia tuliona mkurugenzi mkuu, yani mkuu wa nchi Bwana Rais alikuwa anazungumzia mambo ya Vision 2030, si ndio? Kwa hivyo leo hii tunataka tuzungumzie tu ya maswala kidogo, sababu hiyo siku wakati ilitokea bado tulikuwa tunajaribu kumwelewa Bwana Rais alikuwa anaongelea nini. Na kwa dakika tu moja umemsikiza Bwana Sakaja yale ambaye amenena ndani ya Inooro FM pale.
Ya, nimemsikiza vizuri. Huyo ni gavana wetu mpendwa wa jiji la Nairobi ambaye tunamuita Super Governor of Nairobi, na nitasema hivi, wakati aliongea pale kwa Inooro FM alitoa two words, akasema ya kwamba he is not resigning because he is delivering, ama anatekeleza kazi Kwa wananchi wa Nairobi, na ni ukweli anatekeleza kazi. Kuna vipengele kadha wa kadha lazima uangazie ndiposa useme mtu anatekeleza kazi katika kaunti ya Nairobi. Number one, lazima uangalie masuala ya healthcare versus education. Ya pili, lazima uangazie masuala ya service delivery ama public trust ya mwananchi, uweze kuangazia hii trust ya mwananchi ni level ya aina gani, na level of trust inaenda sana sana na masuala ya performance indicators ama zile tunaita performance metrics ambazo unaangalia service delivery katika county ama jimbo la Nairobi. Yes.
Naam, kwa hakika Bwana Sakaja alionekana akiwa mwenye umaarufu ama akiwa na hiyo boldness ya kujibu haya maswali, sababu amesema ya kwamba yeye he's not retiring ama yeye haachilii jiji la Nairobi, yeye pale anafanya kazi, yuko tayari kufanya kazi na ametuhesabia zile kazi ambazo amefanya. Kwa yale yote ambayo ametaja, nyinyi kama waongozi wake, kama wale vijana ambao mnamrepresent kwenye hili jiji, vipi yote ambayo amesema yamekuwa ya ukweli? Na kama amekuwa ya ukweli, tuonyeshe kwa njia gani amekuwa ya ukweli.
Ni ukweli Gavana Sakaja ameweza kutekeleza kazi vizuri sana hapa jiji la Nairobi, na tuangazie vitu ambazo tumeongelea pale nyuma. Dishi na County ni one of them and it is one of his pillars. It is one of his strength yenye itafanya akuwe re-elected tena, kwa sababu wana support zaidi ya 350,000 students kwa jiji la Nairobi. Hao watoto wanapata chakula kila siku kwa shilingi 5 peke yake, na kama wewe ni mzazi unahitaji shilingi 10 peke yake kulisha watoto wawili katika hizi shule zote za Nairobi. Na inamaanisha hivi, kwa term mzima ile pesa ambayo ungetumia kulisha watoto lunch ungetumia shilingi 11,000, lakini saa hizi unatumia 55 550 shillings peke yake. Inamaanisha hiyo pesa ya juu ukimake difference, unaweza tumia hata kulipa rent pale wherever you are, ama unaweza ongezea hiyo 11,000 kufanya kitu ingine ya maana. Ya pili, tunaangazia masuala ya infrastructure hapa Nairobi. Angalia utilities. Hata sasa hivi kwa hizi street ambayo tuko ni City Hallway, utapata pale nyuma yetu pale watu wamepanga foleni, utapata pale kuna tap ya maji. Na kwa hizo jimbo zingine kuanzia kwa wakati ya Kidero, wakati ya Sonko hakukuwa na maji hapa Nairobi. Saa hizi ameweka maji. Maji is one of the utilities ambayo ni ya muhimu sana mwananchi anahitaji. Saa hizi ukikuwa na kiu, si lazima ununue bottle water, unaweza enda pale nyuma unapata kuna water point every street. Hiyo ni kitu ya maana sana. Ingine tena utaangalia hizi cabros ambayo imefanya kitu inaitwa upgrade ya walkways. Saa hizi ukitembea kwa hizi cabro unaona ni they look beautiful, na pale nyuma watu wangekuwa wamepanga foleni kwa matope, lakini sasa hivi mvua hata ikinyesha, we are not worried at all because unajua you're stepping on a beautiful cabro, na unajua ya kwamba hata kama uko umepiga viatu rangi vizuri haitashika matope. Another thing, saa hizi tukiangazia ikifika saa 1 sasa hivi utaona kuna taa ambayo zimewekwa kila street. Ukiangalia Moi Avenue street zimewekwa taa, hata imepunguza cases za mugging, imeextend zile hours za wanabiashara kufanya kazi bila wasiwasi yoyote. Kitu ingine tena utaona watu wameketi pale chini, there is comfort. Kuna ile comfort watu wanaweza tulia mjini Nairobi, unaweza tulia pale na kinywaji yako utulie kidogo, si lazima uende nyumbani haraka haraka. Hata kama uko kwa foleni pia unaweza tulia pale ukingoja laini songe mbele. Ni kitu ya maana ambayo amefanya jiji la Nairobi, na kuna vitu mingi ambayo Gavana Sakaja amefanya, ndiposa tunasema anastahili a good re-election. Though watu wanasema vitu tofauti, lakini Gavana Sakaja deserves a re-election kwa sababu amejaribu kuleta service delivery kwa mwananchi na kwa kiwango kikubwa sana ameshinda wale magavana kuanzia Kidero na Sonko, lakini watu wanaleta siasa tu mingi, lakini ametekeleza kazi.
Salale. Na iwapo umeongelea hayo yote, unajua watu wananiambia pale, unaona hata nimebeba kijikaratasi hapa, vijana wamenipea ili karatasi nikuulize ya maswali, lakini kabla nifikie hapo, Bwana Jaware, unaongelea tu yale mambo ya watu kusikia vizuri, niseme tu sio basic needs, sio vitu ambavyo watu wanahitaji kwa maisha, sababu ukiniambia sawa, cabros ziko hapa, sawa, tunahitaji kusoma mahali pazuri, iwapo mvua itakuja ianze kunyesha, tutahitaji kusoma kwenye hakuna matope, lakini Hiyo gari bado utapanda, utapandaje hiyo gari wapo mfuko unalia? Utaingiaje kwenye hilo gari? Ndio umepanga hapa laini, hauna chochote kwenye mfuko. Utapandaje kwenye hilo gari wakati simu yako imeibiwa na vijana hapa ambao wamesoma na hawana kazi? Utapandaje? Sawa, umeniwekea hili hapa, lakini nakuja siku zote umesema wametengenezewa mandhari ya kukaa, wanakaa wanasikia vizuri, lakini watu wote ambao wamekaa kwenye hayo mandhari si eti ya kwamba wanasikia wanafurahia kukaa hapo. Wengine wao wako pale sababu hawana kazi, wengine wamekaa pale, kila mtu ana matatizo yake. Mwingine ako pale sababu hajui kesho anakula nini, hajui familia yake inaanzia wapi. Bwana Sakaja tujaona akizungumzia hilo, tumesikia tu akisema kwamba green, is it Green Visual ama ni wapi? Ameandika yeye ndio gavana ambaye ameandika vijana wengi kazi kwenye hiyo sekta. Sawa, amewaandika, lakini vipi hao vijana ambao wamesomea nyanja zingine? Ana manufaa, like, anawaplania nini in the next coming year? Ama sababu tuseme imebaki mwaka mmoja ndi 2027 itimie. Hatuko sure kama atakuja 2027 after hapa, hatuko sure kama bado atakuja. Vipi hao vijana wanasaidika namna gani?
For the avoidance of doubt, nitakueleza hivi. For confirmation, Governor Sakaja will be re-elected because of three important pillars. Number one, na ndazidi kuongea and I must insist on these particular pillars. Dishi na county ndio kitu ambayo kigezo kikubwa ambayo itafanya Governor Sakaja akuwe re-elected. Ya pili, hapa garbage collection amejaribu sana kwa ile kiwango kikubwa. Saa hizi ukienda kwa hizi mitaa utapata taka haijaweza kutapakaa kila mahali, inamaanisha ameweza kutekeleza. Ndio posa ameweka vijana wa Green Army 4000 of them wanazunguka kila mitaa, kila miji hapa Nairobi wakiweza kuzoa takataka, na utawaona kila mara kama wanafanya biashara hapa Nairobi, utaona vijana wanazunguka wamevaa reflectors na wengine wamevaa nguo za Green Army, wanatekeleza kazi wakihakikisha ya kwamba taka ziko. Hata angalia hapa mahali tuko, taka ziko kweli, ukilinganisha na wakati ya pale nyuma. Hii street ilikuwa mbovu sana, na hii tunaitwa Upper CBD. Hii ni Government Square. Lakini saa hizi ukiangalia kwa hii Government Square tunasema ya kwamba mandhari yako sawa. Na kwa hii maneno ambayo umesema ya kazi, lazima tupee nafasi Governor Sakaja. Kupeana kazi sio jukumu ya county government, ni national government. So hiyo lawama lazima mwekee the President of the Republic of Kenya. We should not, we should be able to distinguish between the mandate ama constitutional mandate ya governor na constitutional mandate ya president. President ndo lazima atekeleze kazi ya kupea watu kazi, lakini masuala ya governor hapana, ni service delivery number one. Lazima angalie healthcare, education, infrastructure, utilities, garbage collection na sewer line. Hizo vitu ndo ambazo anaangalia, lakini maneno ya job hiyo hapana, si maneno ya county government.
Na unasema yote ametimiza?
Ametimiza kwa kiwango kikubwa.
Lakini siku zote inaonekana mvua ikinyesha kwenye jiji la Nairobi bado maji yamejaa kila mahali, maji yametapakaa kila mahali. Sasa hivi jiji linang'ara sababu mvua hujaanza, mvua bado haijaanza, na kumbuka ikianza bado magari yanasombwa hapa, na uliona mwaka uliopita kulikuwa na such cases like that, lakini kufikia sasa hatujaona Bwana Sakaja akishughulikia masuala hili. Wapo mvua utakuja. Unajua mvua ni mambo ambayo tumeipata ikiendelea, sababu wakati wote tunaweza tarajia mvua utakuja. Vipi anashughulikia aje masuala kama hayo?
Maneno ya flooding hiyo ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, hawezi pinga. Flooding will happen.
Lakini tuna
Whatever you do in this country, flooding itaendelea kukua. Hata ukiangalia Marekani kumekuwa na flooding, kumekuwa na hurricane kila mahali, hata China.
Lakini kuna namna tunaweza Ndiposa wanasayansi walisema kwamba kuna namna tunaweza zuia, na serikali pia kuna ile pesa ambayo inatenga sababu ya vitu kama hivyo. Na Nairobi imebeba tribes mingi sana, imebeba Wakikuyu, Wakamba, kila mtu hapa kwa Nairobi hapa. Kwa hivyo Nairobi tukiangalia pesa ambayo bwana gavana na kikosi chake wanapewa ili kuhakikisha Nairobi inaendeshwa vizuri ni pesa mingi sana, sababu Nairobi ni kubwa. Na pia hapo upande wa flood, sawa, ni mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini bado serikali inazingatia, inampa kiasi cha pesa, inasema kwamba hii kiwango itashughulikia jambo hili la mvua na mambo na flooding, lakini bado hatujasikia iwapo mvua utakuja sasa hivi wananchi wataenda wapi?
Nitakueleza ya kwamba maneno ya flooding, you cannot control flooding because it is an act of God. So it will just happen. That is why you will find economic pundits wakati ya kutengeneza bajeti Wataweka that voted ya inaitwa disaster planning ama disaster management ya kucontrol hiyo disaster, kukuwa prepared, lazima waweke hiyo bajeti pale. Kwa nini wanaweka hiyo bajeti? Kwa sababu wanatazamia ya kwamba mvua itanyesha ama kutakuwa na moto, na hii moto ikitokezea, lazima kukuwe na preparedness ya kuhandle such a disaster. Is a disaster. Ndiposa hata leo watu ambao wanapotokea wamekufa leo katika nchi, lazima waangazie maneno ya disaster. Disaster itatokezea. So tuwezi sema ya kwamba utatengeneza cabro hivi alafu ukose kuwa na flooding. Flooding itatokezea, lakini swali ambayo takana tujiulize kama wananchi wa Nairobi, how prepared are we to handle this particular flooding? Because flooding hii lazima itatokezea. Ndio maana kuna bajeti imewekwa pale, na juzi wamepitisha bajeti tarehe 27 mwezi jana, wakasema ya kwamba nyongeza ya pesa imewekwa kwa bajeti ya Nairobi waweze kushughulikia wale watu ambao wataweza kupatikana kwa hiyo janga ya flooding ambayo itatokezea next year. We cannot control that. So we should not put that re-election agenda ya flooding kwa Governor Sakaja. Tuangalie kazi ambayo ametekeleza, infrastructure. Amesaizi ame upgrade hizi level 4 hospital to level 5. Na ikikuwa level 5 inamaanisha hizi magonjwa zinaweza kushughulikiwa pale vizuri. Wanaweza angalia madaktari. Hizo ndio vitu tutakana tuangalie hapa Nairobi. Lakini tukisema masuala ya flooding, we cannot control such. So niposa lazima wananchi wajue ya kwamba there are things you can control and there are things you cannot control. So you work on those things you can control. Na ndiposa Governor Sakaja anaangazia akisema ya kwamba he is not resigning because he is working for the residents of Nairobi na anatekeleza kazi. Na pale 2032 atajitokeza tena after amepata the second term in 2027. Na tutazidi kumsupport kwa sababu anatekeleza kazi na ni mchapa kazi. Hata tukiangazia wakati alikuwa seneta, alileta bills mingi sana ya kusaidia vijana. Najua vijana wengi wajui, saa hizi ukitaka kutafuta kazi Nairobi ama katika kaunti yote across the country, si lazima ukuwe na maneno ya hizi chapter 6 documents. Unanipata? Lazima utaambiwa ukuje na hizi documents, watakuambia kuja kazi mwanzo, ukishamaliza ndio utaweza kutafuta na hizi documents ambazo ni muhimu sana. So Governor Sakaja ni mchapa kazi na atazidi kuchapa kazi. Sio tunamsifu bure, lakini ni mchapa kazi.
Yeah. Basi tukimalizia, kuna kijana alikuwa pale maeneo ya Mukuru kwa Njenga, alinipa hili swali nikuulize, akisema, "Bwana Jaware, governor has said he's not resigning and that he's working. What specific measurable achievements should Nairobi resident use to judge his administration before 2027 election?"
Hiyo ni swali lingine nzuri sana. The metrics that we must use to measure the performance indicators of a county governor. Number one, lazima tuangalie the pending bills. When Governor Sakaja took over as the governor in 2022, the pending bills were more than 118 billion Kenyan shillings. Lakini ukiangalia saa hizi amelipa zaidi ya 28 billion, imebaki 81 billion. Hiyo ni madeni, na zile madeni zili went back even to 2014. So amejikaza sana kulipa hiyo madeni ya pending bills, na hizo pending bills ni za suppliers ambayo wale gavana wa kitambo walilipa vitu ambayo tunaita hewa, is just air. So amejaribu kwa kiwango mzuri sana kushughulikia masuala ya pending bills, amelipa. Na point number two, when Governor Sakaja took over, hii tunaita own source of revenue, ile revenue ambayo imesanywa ya county kuanzia parking, hizi zinaitwa universal business permit. Tukiangazia ingine inaitwa nini, hii maneno ya hospital ambayo ziko Nairobi, kuanzia Mutuini Hospital, Mama Lucy, Mbagathi na hii ingine ya hapa chini, hizo zote ameshughulikia sana, na unapata kwa kiwango kijuu saizi tunaangazia vitu ya 15 billion own source of revenue ya Nairobi, na last year ameitoa from 13 billion. Inamaanisha revenue imepanda Nairobi, pending bills amelipa, ame upgrade hospitali to level 5, ameweka dishi na county, ametengeneza cabro, ameweka lighting Nairobi, amepea vijana photographers nafasi ya kupiga picha. So mnataka nini tena? Unataka akuje nyumbani tena aweze kukulisha nyumbani?
Siku zote Wakenya wanasema ama wanadamu wanasema lazima ili ikitokea lazima pia wakuu. Ndio maana unajua sasa hivi tunalia tunataka mvua, lakini bado mvua ikuja bado watalia wanataka jua. Kwa hivyo bado hata kama unasema Bwana Sakaja amefanya vya kutosha, bado kuna kazi. Na tukimalizia kwa hiyo sekta ya Bwana Sakaja kuwa gavana ama kurudi tena term ya pili, Pia wananchi walikuwa wanauliza hili swali, what are Nairobi residents saying about his performance? I know Bwana Jaware, wewe unafanya research sana about this, umetembea kwa wananchi miongoni mwao, wanasemaje wakisikia jina Sakaja?
Nitakwambia hivi, ukiangazia masuala ya siasa, siasa si kigezo mzuri ya kuangazia mwanasiasa kama amefanya kazi ama pana. Tukiegemea masuala ya siasa, watu watasema wanataka yule mwingine, lakini yule mwingine anaweza tekeleza hii ambazo huyu ametekeleza kweli? So kwa kiwango kikubwa Gavana Sakaja amefanya kazi Nairobi na inaonekana. Tuangazie masuala ya hii tunaita harassment ya City Inspectorate. Wakati aliingia pale, hawa kanjos walikuwa wanaitwa kanjos, aka rebrand jina waitwe City Inspectorate. Hawa kanjos wakati ya Kidero na wakati ya Sonko walikuwa wana harass traders sana, lakini saa hizi amewapeleka training pale Dagoretti Corner, utapata kuna training ya kanjos. Saa hiyo wanaitwa City Inspectorate, wanaelewa, wamepelekwa training, wamesomea how to handle traders, how to handle wananchi wa Nairobi. Saa hizi ukipatana hao makanjo, a lot of them ni young people ambao ni Gen Z wengi wao sana. Before.